للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Izzu al-amanati aghlaha wa dhullu al-khiyanati arkhasaha. Fafham hukma al-bari as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu
Faqta'u.
Allahu azizun hakim.
azizun. Mkono ulipokuwa ni mwaminifu basi ulikuwa ghali, ulipokuwa umevunja uaminifu umekuwa rahisi. Lamma kanat amina kanat thamina, ulipokuwa ni mwaminifu ulikuwa una thamani.
Mashaallah.
Falamma khanat hanat, ulipofanya hiana nao umekuwa ni
Allahu
Nimekuwa dhalifu.
mkono hauna maana.
hapo shekhe, hapo
Sasa kabla ya kumuua yatakiwa akatwe mkono na akatwe mguu, ni mkono wa kulia na mguu wa kushoto. Kisha akasoma hizi aya akisema, innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasula an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard.
jazau alladhina yuharibuna Allah
Wale uraniyuna thalatha wale walikuja hali ya hewa imewakataa, wakafanywa wema na Mtume na wamefanywa wema na Uislamu.
sallallahu alaihi wasallam.
Mtu alikufadhili kafanya jambo kubwa. Mtu amekuweka nyumbani kwake alafu amtilia mimba mwanawe, uchungu wake ni mdogo eh?
Mkubwa sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa atamu taslim, tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu ambacho kimebeba unwani Albayinat. Kipindi hichi ni tafsiri ya Qur'ani ambayo imekubeba idadi ya mashekhe, na kama kawaida nikiwa na mashekhe zangu, shekhe wetu mlezi Sheikh Ali bin Zubair pamoja na ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Ali Nassor, tukiwa tunashiriki wote kwa pamoja katika kuweza kutoa yale maana ambayo yatakuwa karibu zaidi na sura na kuweza kutoa sheria ahkami za aya ambazo zimetajwa, na tuliishia kwenye aya ya 33 min suratul Maida, na leo biidhnillahi taala tukiwa tunaendelea kwenye aya 34 ambayo imekuja ilikuwa ni mwendelezo wa aya za wale ambao wanafanya ufisadi katika ardhi, wanafanya ujambazi, wanawatisha watu ambao hawana hatia, kuwapokonya rasilimali zao. Kwa ujumla hawa ni watu ambao wanajalia sehemu yenye amani kunakuwa hakuna amani, na ndio viumbe ambao wanajalia kwamba ulimwengu ukakosa maendeleo, kwa sababu biashara, mtu akiwa na mali zake anakuwa hana amani. Allah aliposema subhanahu wa ta'ala, innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasula, aya iliyofuata akasema Allah, illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Allah akazungumzia aina nyingine ya watu ambao ni jinsi ya wale wale majambazi wanaofanya ufisadi katika ardhi, wakawaua watu katika njia zao. Kama unavyoona kuna baadhi ya maeneo watu hawezi kusafiri usiku kwa sababu ya hawa viumbe wana silaha, kikundi kikubwa. Allah akasema illa alladhina tabu, ila wale ambao wametubia, Min qabli an taqdiru alaihim, kabla nyinyi hamja waweza kuwakamata. Kwa maana kama atakuja kujitokeza yeye mwenyewe akaja kwa hakim au kwa kadhi akamwambia mimi ni fulani bin fulani, akajitokeza kwamba jamani, mimi ulinu tauba, natangaza tauba yangu ya kuachana na haya mambo. Allah anawaambia waumini, fa'lamu, basi tambueni, anna Allaha ghafurur rahim. Hizi aya kumalizikia na sifa na majina ya Allah ya msamaha ni dalili kwamba hawa watapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana baada ya kutafutwa mpaka watu imekuwa hawana yakini ya kuweza kumpata huyu mtu, huko akajitokeza yeye mwenyewe. Na ilitokea katika baadhi ya vipindi kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanatafutwa katika hali kama hii, alafu wakaja kujitokeza katika zama za Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Lakini nafikiri mashekhe watazama zaidi ndani katika kuweza kuwataja hawa watu, lakini waliweza kujitokeza baadhi na wakaandikiwa amani, pamoja na kuna ikhtilafu katika akwali za wanawazuoni au kuna rai tofauti katika akwali za wanawachuoni. Akitubia inaondoka hii adhabu ya kuweza kwamba kukatwa mguu, na je, haki za watu, je, haki za watu zinaondoka au la? Haya yote ndugu yangu mtazamaji, tutaweza kuyajadili na kuweza kuangalia kwa kina hii aya ambayo ni ya 34 min surati Al-Maida. Mashikh zangu, tulikuwa tunaangazia hii sura na leo tuko katika aya ya 34. Nadhani ndugu yetu mtazamaji yupo hadhir kusikiza kile ambacho biidhnillah tunaweza kukitoa katika siku yetu ya leo. Na mimi naomba nianze na Sheikh Ali Nassor kabla ya kumsikiza Sheikh mlezi Sheikh Ali Zuberi hapa atazungumza nini. Naam, Sheikh wangu Ali.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa baada, kwa kweli aya hii ambayo inaungana na aya iliyopita, kwa maana hapa imekuja istithna, kuvua wale ambao waliotubu, na kama ulivyoeleza Allah aliposema illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim, mtu akawa amefanya maovu, amefanya ufisadi, amefanya ujambazi, ameua, lakini kabla hajafika kwenye mikono ya sheria katubu, karejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhambi aliyoifanya. Huyu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'alamu anna Allaha ghafurur rahim, eleweni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kuhurumia. Wanazuoni wanazungumzia hawa watu kwa kuwagawa makundi mawili. Kundi la kwanza ni mtu ambaye hakuwa Muislamu kabla, akaja akasilimu baada ya kufanya makosa mengi haya nyuma, amesilimu. Huko nyuma alikuwa jambazi, alikuwa mwizi, alikuwa madhambi mengi ameyafanya. Tabana, alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unayafuta na kuyakata yaliyokuwa nyuma, na hii ni katika kheri kubwa. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alislamu yajubu ma qablahu. Sasa huyu katika hali hii atakuwa imeanguka kwake had, kwa maana atekelezewe sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huko nyuma alikuwa mtu ambaye amefanya ujambazi, amepora, ameua watu na kadha wa kadha, amesilimu, anasamehewa. Na Uislamu unamsamehe kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ghafurur rahim. Lakini ukija upande mwingine, kwa maana Muislamu sasa, huyu Muislamu hapo sasa ndo kuna maneno mengi ambayo wanazuoni wanayazungumzia kuhusiana na huyu Muislamu. Taban, Hapa inauzungumzia kwanza kuna haki mbili, haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na haki ya wanadamu. Taban haki ya Allah imesamehewa, ameshasamehe, kisha sema
Mabniyu ala almusamah,
naam. Lakini je, haki za wanadamu?
kwa huyu mtu ambaye alijitokeza hali ya kuwa ni Muislamu.
Naam, naam.
Asante.
Haki za wanadamu ndio hapo wanasema kwamba hapana, kama aliua lazima yatekelezwe haki, lazima. Hili ni jambo ambalo kwa hakika lina khilafu na imelizungumza wanazuoni katika sura tofauti tofauti, na sisi hapo nyuma tuliwahi kulizungumza na kuliangalia kwa mapana yake. Lakini kwa kweli moja ya vitu muhimu ambavyo tunaipata katika aya hii ni kwamba bado uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uvumilivu wake na huruma yake kwa waja wake, kwamba pamoja na kwamba mtu anaweza akafanya makosa, lakini ukirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale makosa yako Allah anayasamehe. Na ataibu minadhambi kama la dhamba lahu, anayetubu kutokana na dhambi aliyoifanya basi ni kama vile hana dhambi.
Kama la dhamba lahu.
Na sisi tukumbuke kisa mashuhuri ambacho kimeelezewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtu ambaye ameua watu 100, nafsi 100.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza aliua watu 99, alafu akakamilisha wakafika watu 100. Akaja akauliza hal li min tauba? Akaambiwa hapo Mwenyezi Mungu anakufungulia mlango wa toba. Na ni kweli, baada ya kupewa majibu hayo alifurahi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alikadiria kwamba huyu mtu alifariki kabla hajafanya lolote, kabla hajafanya lolote. Lakini wakati anatolewa roho yake ilikuja miujiza mikubwa, mpaka kwamba riwaya zinasema kwamba akatolewa roho na malaika wa rahma, malaika wa rehma. Na kutolewa kwake roho na malaika wa rehma, maanake huyu ni mtu mwema, hajaswali, hajatoa zaka, hajafanya mambo yote ya kheri, lakini taba ila Allah azza wa jalla, amerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kuonyesha uadilifu na uvumilivu na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja. Kwa hiyo mimi nafikiri katika pointi hii niishie hapa.
Jazakallah khair. Turudi hapa tuende kwa shekhe hapa, shekhe mlezi, Shekhe Ali bin Zubair. Hizi aya zimetupeleka mbali sana katika nukta ambayo nzuri ambayo ameitaja shekhe wangu Ali Nasr hapa, ni vile kuwagawa watu. Kuna wale ambao walifanya ujambazi kabla ya Uislamu, alafu ndio akaja akajitokeza na akastadili na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna al-islama yajubu ma kana qabla, futa kabisa yale ambayo yaliyopita kabla yake. Huyu mwingine hukumu yake kama kuna mambo baina yeye na Allah, Allah amemsamehe. Bainahu wa baina al-ibad, baina yake yeye na waja wa Allah, basi yale madhambi au yale makosa itabidi kwamba afanyiwe kisasi kwa kadri ya vile inavyokuwa inavyohitajika. Sheikh, kabla tujaendelea katika hii aya, mafungamano makubwa hapa aya hii na iliyopita, tunamzungumza mtu wa aina ya kwanza amepewa adhabu, wa pili katubia kabla ya adhabu na amekuja mwenyewe. Naam Sheikh.
Mimi bismillahir rahmanir rahim, nachotaka kuzungumza kwenye haya hapa aliposema illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhi fa inna Allaha ghafuru rahim.
Rahim.
Kwanza hii tauba ni ibada, kutubia ni ibada, na kama ingekuwa kama ilivyokuja katika hadithi kwamba ingekuwa katika watu hakuna wanaofanya makosa wakatubia, basi Allah angeumba viumbe viwe vinamkosea alafu vyatubia. Lakini pia kuna wakati fulani inakuwa Uislamu haujakamata nafasi za dola, hakuna uongozi wa Kiislamu wa kusimamisha hududi.
Sheikh afwa, tuna mapumziko mafupi afu tutarudi katika nukta hiyo inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tutachukua mapumziko mafupi kisha tutarudi biidhnillah taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات.
مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Ya kuchukua mapumziko mafupi, tumerudi tena. Kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na tupo katika aya ya 34 min Sura Al-Maida, na mzungumzaji wetu alikuwa ni Sheikh Ali bin Zubair. Sheikh, endelea pale ambapo tulikuwa tumeishia katika kipindi chetu.
Naam, nilikuwa nataka nitie nyama kwenye swala hili kwamba Uislamu una kipindi ni dhaifu, hauna dola. Sasa watu wazini, wazaa watoto wa nje, ambao ilikuwa kufanyiwe iqamatul hadi. Ikitokea kwamba Uislamu leo umekamata sheria, hauangalii yale ambayo yalishafanywa. Ndio maana yasema illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhi, yani haikuwezekana. Uwezekano huu ni uwezekano wa kumkamata, na uwezekano pia haikuwezekana wakati afanya makosa yale, ikawa Uislamu nao umeshika hatamu. Sasa itakapokuwa umeshika hatamu, hisabu yake sasa unaangalia kama wanavyosema aliyopita si ndwele ganga ijayo, kwamba haya yanotokea sasa hivi. Kwa mfano ndugu zangu katika imani, imetokea katika nchi hizi za dunia, watu wamesema tumesimamisha sheria ya Kiislamu. Haiwezi sheria ikatafuta waliokuwa walizini wana watoto wa nje. Haiwezi sheria ya Kiislamu ikatafuta kwamba kuna watu walikuwa majambazi, sasa wasema wewe katika awamu fulani ya serikali fulani, wala si ya Kiislamu, ulikuwa jambazi, ulikuwa mzinifu. Maadamu ya kuwa alikuwepo na uwezekano wa kusimamisha sheria haukuwepo, na yeye ikawa amezingatiwa, ametubia, hajarudia tena, yule hawezi kuhukumiwa kwa hukumu ile iliyopita, bali atakuhukumiwa katika wakati huu atakapofanya ile kosa.
Mashaallah, mashaallah.
Sasa hii pia wanachuoni yatanasabu kwamba illa alladhina tabu min qabli. Kwa sababu gani? Aya nyuma mnasaba imetaja innama jazaa'u ladhina yuharibuna Allaha wa rasula wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim.
Jina yuharibuna
Hawa ni kwamba hata huo wakati wa Mtume walifanya hivi na dola limeshika hatamu. Sasa wache kwamba amejileta, labda alifanya huko pembeni. Saa nyingine akijileta, akijithibitishia kosa lake, anachukuliwa hadi. Kwani huyu Maizi hakuwa ilikuwa ni mwenye kutubia,
Taba.
au sivyo? Lakini akamwambia wallahi inni zanaitu, mimi nimezini. Akamwambia la'allaka hasasta, la'allaka masasta, huenda ukufanya hivyo, umegusagusa, umepapasa. Ndo maana ya hayo yote ambaye hata akamwambia basi nendeni naye mkafanye nini, kwa sababu kama wanavyosema wanachuoni, al-i'tirafu sayyidul adilla, kukubali wewe kosa ndio dalili kubwa, haina hitaji watu wengine. Yule mwanamke aliyekuja hakuonekana yule, ilikuwa angetubia tu, lakini alivyokuja akasema kwamba huyu mwanamke bwana amezini na mfanyakazi, au sivyo bwana? Mwisho alivyokubali kwamba kweli alifanya lile kosa, ughdu ya unaisi ila mraati hadha al-asif fa in i'tarafat farjumha. Usiona? Sasa wale ambao haikuwezekana, ima hatukuweza kuwashika, hatukuwajua, au pia Uislamu haujashika hatamu ya kusimamisha sheria. Sasa siku iliposimama hauwezi ukadai madai wewe bwana, kabla Uislamu ulikuwa wewe Nini umzinifu unini, lianna alislama yajubu ma qabla, Uislamu unafinika yale yaliyopita. Sasa pale maadamu sheria imesimama, tuangalia, je, baada ya sheria kutatokea nini kitakachofanyika, ndio tuwakamata sasa.
Naam Sheikh. Sheikh, hapa vile vile katika hii aya kuna mlango mmoja mzuri sana katika masala ya kuwataka watu wakati wengine kwa khiari zao. Sababu illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim, kufunguliwa mlango hawa hata kama ni mujrimin au mujrimun na mfanya ufisadi mbalimbali, yani kule kujitoa kufanya itirafu, kule kujuta kwao, wakaamua wafanye tauba, kukawa kuna jazaa. Hii Mwenyezi Mungu ni kuwapa jazaa kwamba Mwenyezi Mungu amewasamehe. Hii inaonyesha Mwenyezi Mungu huruma zake kubwa sana kwa waja wake.
Imekuja hadithi ya Mtume, rahmati sabakat ghadhabi. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, rehema zangu zimetangulia ghadhabu zangu.
Allah
Ni kwamba maghfiratullahi ni jambo kubwa sana.
kubwa sana,
Kila unalolifanya basi Allah kwanza atakakusamehe.
bado anakuita tu, sababu angalia, huu ni wito, yani kama vile mtu ambaye amelimbikiza kodi kubwa, jamaa atakayekuja kuanzia hivi akafungua, atasema akajitaja madeni yake na tutamsamea asilimia fulani. Ndio hii illa alladhina tabu.
Na miongoni mwa sifa za Allah ni Al-Karim,
Allahu akbar.
au sivyo?
Naam,
Kweli.
Sasa Karim mara nyingi anapenda sana msamaha.
Allahu akbar.
Sasa ndio maana akataja hivyo. Sasa pamoja na ujambazi wao wanaweza wakarudi. Pia isimfanye daia ana hamu saa zote kuwaadhiri watu, awe na hamu ya kuwarekebisha ili waache makosa yao, kwa sababu ikiwa Allah anatukaribisha kwenye toba na anatukaribisha katika kutusamehe, mbona wewe wafukua fukua ili watu wafanye vibaya,
Kuwafukua ya ndani. Allah
wapekenyua?
Allah
Sasa hiyo ni shida. Kwa hiyo hizi aya zinaonyesha idhamu maghfirati llahi subhanahu wa ta'ala liibadi, ukubwa wa msamaha wa Allah kufuatana na waja wake, na pia idhamu rahmatillahi ala ibadi, rehema za Allah ni mno, hasa ukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma Allah wahurumia.
Allah.
Kwa hiyo duati nao wawe na huruma, wasitafute makosa ya watu kutaka kuyafedhehi na kuyapekenyua mpaka uyataje, yani uonekane wewe ni fundi.
Baada kuyafichua kabisa furuku nini furukutuna.
Firkituna ni kama almaudi, watu wa fitna sana.
Sah, sah.
Serikali mara nyingi tukifanya kwenye wakfa kwenye baadhi ya maneno Mwenyezi Mungu, naona mashallah unakwenda vizuri. Hapa angalia aya ya Mwenyezi Mungu, fa'lamu, yani kama vile wanaambiwa khitab kwa wasimamizi, viongozi, fa'lamu, maduati,
Maduhati
Taalamu.
yani haikuja kwamba anna Allah fa'lamu
Taalamu. Faalamu.
anna Allah ghafur.
anna Allah wallahi sitiza
Kusisitiza yani kama alivyosema Sheikh, ni kusisitiza kule habari ya Sayyidina Amir Mu'minin Uthman na yule Mistah. Mwenyezi Mungu alisemaje?
Ibn Uthatha
Uthatha ni Abu, naam,
Ena yule mtumishi wake yule ambaye alimkatia Abubakar, na ambaye alimkatia
Abu Bakri, Abu Bakri, ala tuhibbuna an yaghfira
wala ya'tali ulul fadli minkum,
wala yatali ala tuhibuna yaghfir Allahu lakum
Allahu lakum
wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, yani wasikate ukarimu wao wale wenye uwezo, wenye
wasaa wasikate
fadla,
ukarimu na uwezo wa kimali.
na kuapa kabisa kwamba sitampa huyu kwa sababu tu ya makosa ambayo aliyofanya.
na kosa yake pia sio dogo jamani.
Sasa hapa uliposema faalamu,
Si ndio maana la ya'khudhuhum lahamu, maduati wasiwe tabia yao ni kupakenyua na kutafuta hima ili umtoe mtu kumuona amekosea.
Allah
Ni kwamba wewe kwanza umchukulie huruma kwa yule ni mgonjwa na wewe ni daktari.
Allah, subhanallah. Yani unaposoma hizi aya, yani utakuta kwamba linakuja tangazo mpaka imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba Ali ibn Abi Talib aliandika.
Sio aya. Qur'ani ni muujiza bwana. Qur'ani ikisomwa na kama umeelewa, ndio maana ilikuwa inaathiri watu. Wacha yasomo tu yaathiri majini.
Allah.
Ni kweli, ni kweli. Kweli kabisa. Kweli.
Kwa leo tukiendelea hapa, baada ya hapa tunaona munasaba wa aya nyingine ambayo ni aya ya 35, Allah akiongea na waumini, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Subhanallah, baada ya Mwenyezi Mungu kuzungumzia tauba Kwa hawa watu ambao walikuwa ni majambazi wanaofanya ufisadi katika ardhi. Aya zikageuka upande wa pili kuwataja waja wema kwamba ayyuhalladhina amanu taqullah wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Kisha kageuka kuzungumzia watu wa motoni, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jamia wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawm alqiyamah ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Naam, Sheikh Ali,
Naam.
tuchukue hii aya, inawezekana kwamba tutakuja kuizungumza vizuri zaidi kwenye kipindi kitakachofuata, lakini tuianzie aya ya 35.
Katika aya hii ya 35 Allah ameleta khitabu nyingine. Mwanzo tulisema katika sura hii kuna mito kwa waumini mara 16, mito 16.
Nidaati
Ni mito mingi sana kulingamana na sura hii na kuangalia kulinganisha na sura zingine zilizotangulia ukubwa wake.
sana.
Sasa hii kuonyesha vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaitana inayatan khasa bilmu'minin, amefanya umuhimu maalum kuwachunga Waislamu wasije wakaingia kwenye makosa, kuwahimiza waingie katika kheri na katika mambo mazuri. Kwenye mwito huu kuna mambo matatu, amri tatu. Amri ya kwanza ittaqullah, amri ya pili ibtaghu ilayhi alwasila, amri ya tatu wajahidu fi sabilillah au fi sabili
Allah, naomba hapo sababu wakati umenikimbia sana, ngoja nije kwa shekhe. Hizi amri tatu hizi nimezipenda sana. Ittaqullah wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabili, yani halafu kisha ikaja na tija yayo yote, la'allakum tuflihun.
tuflihu.
Yani vitu hivi vitatu vikiwepo ni sababu ya kuifungua ardhi na watu kuweza kupata utawala.
Allah Allah.
Taqwa Allah, kutafuta qurb ila Allah bitibai awamirihi wajtinabi nawahihi, ndio alwasila, ay ma yutaqarrabu ilayhi min ijtinabi annawahi wa itibai alawamir. Halafu wajahidu fi sabilillah, na jihadi ndio miftah iliyofungua nchi na ndio iliyotoa nguvu katika Uislamu.
Wakati umekimbia, ingawa kutakuwa na mengi kuja kuyazungumza kwenye kipindi na tutakuja tukaanzia inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tulikuwa tunazungumza tukaangazia katika Sura Maida kwenye aya ya 34 35 biidhnillahi taala. Tukutane kwenye kipindi kijacho, wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah baada ya kuzungumzia masala ya ahkami na sheria, akaingia kuzungumzia masala ya vitisho. Muumini aishi baina ya kupendekezwa kwamba ajikurubishe kwa Allah na vile vile awe na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Hapa sasa inakuja tahadhari kwa waumini. Tahadhari ya kwanza ambayo ni kubwa, ittaqullah, kwa sababu neno ittaqullah maana yake ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo yanamridhisha na kuepuka yale ambayo aliyakataza Allah subhanahu wa ta'ala.
Unasoma Qur'ani, la aqulu alif lam mim harf walakin alif harf wa lam harf wa mim harf wal hasanatu bi ashri amthaliha. Baada ya Qur'ani wainua mkono ukamuomba Allah dua. Sasa umetawasali vile vile, umeelekea Allah kwa amali njema.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات.
إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum.